Pastor Philipo, mchungaji kiongozi wa kanisa la Efatha Mbeya. Siku ya leo Mungu amenipa kibali kutambulisha ratiba rasmi, ratiba muhimu sana. Kuna jambo la baraka, kuna jambo la heshima ambalo Mungu wetu ameliandaa kwa ajili ya mkoa wetu wa Mbeya, kwa ajili ya wana Mbeya na kwa ajili ya watu wote wanaoishi jirani na mkoa wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla, na kila mwenye pumzi anayepatikana chini ya jua. Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022 rasmi mkoa wetu utaanza ratiba maalum ya mkutano wa Injili wenye jina Mkutano wa Maachilio, utakaoongozwa na kusimamiwa na kiongozi mkuu wa kanisa la Efatha Tanzania na ulimwengu kote, Mtume na Nabii Josephat Elias Mwingira. Mkutano huu utafanyika katika viwanja vya Nzovwe CCM, mahali petu ambapo nyakati zote mikutano kama hii inafanyika. Niwakaribishe ni nyote Watanzania na wasio Watanzania, kila anayempenda Mungu na mwenye hofu ya Mungu. Mkutano huu ni kwa ajili ya kumfanya mtu mmoja aweze kuachiliwa. Alikuwa mateka, sasa Mungu anataka amtoe huko. Alikuwa mfungwa, Mungu anataka amtoe gerezani. Alikuwa mtumwa wa Ibilisi, Mungu anataka amtoe huko, amfanye kuwa huru. Mkutano huu utaambatana na miujiza, uponyaji na baraka za kila aina katika mkoa wetu wa Mbeya na kwa kila nafsi ambayo Mungu atairidhia kufika mahali pale. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kama kiongozi wa kanisa la Efatha katika mkoa huu wa Mbeya kuwakaribisheni nyote, ndugu jamaa na marafiki, na wewe ambaye uko mbali, una ndugu zako wako jirani, habari ndio hii, wakaribishe, waambie kuna habari njema inaletwa na Mungu wetu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Habari hii inaletwa na mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta mabichi, mafuta yenye upako wa kusababisha mibaraka katika taifa na katika jamii, kiongozi wetu Mtume na Nabii Mwingira. Ukweli ni kwamba taifa letu la Tanzania linamhitaji Mungu, kwa sababu Tanzania ni mali ya Mungu. Rais wa Tanzania na viongozi wote, mawaziri, wabunge, hata yule ambaye ni wa daraja la chini sana katika nafasi yake, akiwamo raia, mwananchi mwenzangu kama mimi, wote kwa pamoja tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo uwepo wa ratiba hii kwa wakati huu ambao Mungu ametupa utamponya kila mtu. Tutasimama kuiombea nchi yetu, tutasimama kuombeana sisi kwa sisi, tutasimama kumwambia Mungu atuepushe na majanga na matatizo katika nchi yetu hii, lakini tutasimama pia kumwambia Mungu wale wenye dhambi wanakuhitaji wewe wasife dhambini. Ukatili wa kijinsia, mauaji, ushirikina ambao mwisho wa siku umesababisha jamii na familia kutengana. Tutakuwa na wakati mzuri. Mungu atalituma neno kwa kinywa cha nabii wake, na lile neno ni hakika litasababisha uponyaji, kwamba uovu na roho ya uovu ambayo inasimamiwa na mwovu ambaye ni shetani, siku hiyo watapata wakati mzuri sana wa kutandikwa, wa kuchapwa, wa kupingwa. So Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani anayeleta uovu, naye atakimbia. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao uovu utapingwa na uovu utakimbia katika mkoa wetu na katika nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa Erica Raidi Mwakyupile, mimi ni mchungaji. Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya ujio wa mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Josephat Mwingira. Mimi kama rafiki wa kanisa la Efatha ni mchungaji rafiki. Kiukweli ninapenda sana huduma ya Efatha na tupo kwa ajili ya masaidiano, na ninapenda pia huduma yake. Mungu ameweka kitu ndani yake cha thamani kwa ajili ya kutusaidia na kulisaidia taifa kwa ujumla. Na niwaombe watu wote mlioko Chunya, mlioko Kyela, mlioko Mbarali, mlioko mikoa jirani, hata waliopo Malawi, waliopo Zambia, huko Nakonde, Tunduma, Vwawa, Ileje na wilaya zote, Kwa ujumla na mikoa ya jirani, hata Iringa pia. Naomba tuungane kabisa, karibia, sogea kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe. Si hao tu, natamka pia hata vijana ambao wamefungwa. Kufungwa, tunaposema kufungwa, maana yake mtu anafungwa na ulevi, anafungwa na roho za kikahaba, anafungwa na minyororo ya kila namna. Tarajia siku hiyo kuna majibu Bwana atafanya, atakufungua kupitia mtumishi wa Mungu. Na ninafahamu kabisa mtumishi wa Mungu Mwingira, Mungu anamtumia sana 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 katika kufanya deliverance. Mimi naita super deliverance, sio tu deliverance, hapana, ni super deliverance. Kwa hiyo Mungu atafanya jambo la pekee na la tofauti kwenye mkoa wetu. Natarajia kwamba atafanya Mungu kupitia mtumishi wake kuwafungua watoto wa kike, kuwafungua watoto wa kiume, kuwafungua wazee pia. Na pia kukanyaga katika mkoa huu kuna vitu ataachiria, naamini kabisa, kwa sababu Mungu hujidhihirisha ndani ya mtu. Hivyo naomba tusikose kufika, wanawake, wafanya biashara na watu wa namna mbalimbali, sisi sote tuwepo. Hata mimi sipangi kukosa, nitakuwepo pamoja na kanisa na watu mbalimbali na majirani zangu nitawaalika. Hata kwa mfano vile ambavyo tumekuwepo hapa, dini mbalimbali, Waislamu kwa Wakristo. Tanzania tumepewa neema ya pekee ya kushikamana, kuwa pamoja. Na waalika hata Waislamu pia, wakina Shehe Bombo, wakina Shehe Mbarazi, na njoni tukae pamoja wote.